Mabalozi na nayo sasa Alhad Musa Salum anaangalia mpige nani, anapiga shuti pale, kipa anaondoa. Ni shuti zuri.
Shuti nzuri kutoka kwa mchezaji mzuri Alhad Musa Salum, anaonekana ni mtu ambaye anafahamu vizuri sana kucheza soka. Unaweza ukaona jinsi ambavyo alivyokuwa akishuti ule mpira kuelekea katika lango la Mabalozi.
Lakini vile vile goalkeeper wa timu hii ya upande wa Mabalozi naye ameokoa vizuri.
Amekuwa imara sana, naye anaonekana ni mchezaji imara kwa namna ambavyo anacheza kwa kiwango chao
Haya, wanakwenda sasa viongozi wa Mabalozi. Anaye huyu kiongozi balozi, lakini ana mpira huu unaondolewa na mabaiki wa timu hii ya viongozi wa dini. Alhad Musa Salum anaangalia mpasi nani? Hapana, si yule hadi yule, ni jezi nambari 6 mchungaji Karata anapiga mbele, inapigwa kumtafuta nani huku. Anaye sasa mchungaji Alphonce Temba, jezi nambari 11, anaangalia mpasi nani, bado nao anapiga chenga lakini inakataliwa. Haya, chukua tena mchungaji Temba hapa. Alphonce Temba anazunguka vizuri kabisa, anatoa pasi, anaangalia mpasi nani, anazunguka vizuri. Viongozi wa dini wako vizuri kwa kweli.
sana. Alphonce Temba pia anaonekana yuko vizuri kwa namna anavyocheza.
Mchungaji Karata yule, mchungaji Karata nao mpira ule bado anao, anatoa mpira huku, unakuwa nini ule, bado anao Alphonce Temba na wai na unatolewa nje, unakuwa na kurusha kuelekea timu ya Mabalozi. Kuna baadhi wanaweza kwa kweli, anaweza ana idea ya mpira, unaona kabisa kama huyu pengine alicheza mpira wakati wa ujana wake, lakini sema tu umri umekwenda, mazoezi ya kufanya na mwili umeshakuwa kina na hauko flexible vile, kwa ndio maana akili inakuwa inataka wakati mwingine, lakini mwili unakataa.
Ni kweli kwa namna wanavyocheza unaweza ukaona uwezo mtu anavyokuwa na ball control na jinsi ambavyo anapopokea mpira, unaweza ukaona kabisa kwamba ni hawa ni wachezaji ambao zamani walikuwa wakicheza mchezo wa soka.
Haya, unapigwa mpira mbele sasa, huku mchungaji anapatia mchungaji Alphonce Temba anapiga ndefu kutafuta washambuliaji wake katikati pale. Anayo sasa mchungaji Askofu George Fupa yule, hatari katika lango la timu ya Mabalozi, bado ni hatari lakini wanaondosha. Unapigwa mpira mrefu huku mbele sasa, bado timu ya Mabalozi anapiga piga auta pale, safi sana, anapiga auta ile. Ukishaona mtu anaweza kupiga auta ujue kwamba ujana wake alicheza mpira huyo.
Ni kweli Ahmed, kwa sababu unaonyesha jinsi gani ulivyokuwa na ile skills ya mchezo wa soka, kwa sababu kupiga auta pia inahitaji ufundi, sio upigaji tu unavyopiga tu bila kuweza kukunja ule mpira vizuri.
Auta, mtazamaji wa TBC, ni kupiga mpira nje ya mguu wako, kwa maana kwamba unapiga kwa nje ya mguu wako. Alhadi Musa Salum anao mpira ule, anaangalia mpasi nani sasa, hatari katika anapigwa pale, shuti kali, goal kick.
Kinachonifurahisha kwa Alhad Musa Salum ni namna ambavyo anapopokea mpira na anavyohadaa mabeki wa timu hii ya Mabalozi, na pia tizama hata pasi yake aliyoitoa kuelekea katika mchezaji mwenzake, ambapo mpira ule ulikuwa umepigwa na kutoka nje. Unaweza ukaona kabisa huyu ni mchezaji ambaye zamani alikuwa akicheza mchezo wa soka katika ustadi wa hali ya juu.
Naam, mtazamaji, goalkeeper wa timu ya Mabalozi ni kutoka Italy, anaitwa Fabio Gigantino. Huyo ni goalkeeper wa timu ya Mabalozi ambaye mpaka sasa amekusha okoa kama michuma miwili mitatu hivi, kuonyesha umahiri wake kwamba mimi nilishawahi kuwa goalkeeper enzi za ujana wangu.
Anaendeleza ile hali ya Wataliano kuwa na magolikipa mahiri akina Dino Zoff.
Haya, Alhadi Musa Salum anazunguka pale lakini inapigwa pale nini? Hapana, kipa amewahi yule. Fabio Gigantino goalkeeper wa timu ya Mabalozi amewahi mpira ule na anarusha haraka. Oho. Ameurusha mpira umeshinda kufika mbali ule, lakini bado amefanikiwa kuokoa mpira. Chukua sasa mchungaji Karata, jezi nambari 6, piga pasi pale na Teresa, lakini anachukua mbalozi huyu sasa, jezi nambari 13 ni kutoka India, Sandeep Arya anapiga shuti kali huku, lakini goalkeeper wa timu ya viongozi wa dini mchungaji Meshak anauwahi mpira ule, na kuna mabadiliko yanafanyika hapa. Tuangalie nani sasa anatoka na nani pengine anaingia. Mabadiliko yanafanyika.
Ni burudani kwa kweli.
Ni burudani kwa kweli, na tunaweza kuwaona kwamba wachezaji wa timu zote mbili wanaonekana wakijitolea vya kutosha, na ndio maana haijashangaza kuona mapema kabisa kunafanyika mabadiliko. Hii yote inakuja kutoka